Mara baada ya Ufaransa kupitia majeshi yake kufukuzwa Afrika, Rais Emmanuel Macron asema viongozi wa Afrika walisahau kuishukuru Ufaransa. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema kuwa mataifa ya Afrika yalisahau kuishukuru Ufaransa kwa kunusuru mataifa yao kuwa chini ya udhibiti wa wanamgambo. Anasema, nadhani walisahau kutushukuru, lakini ni sawa, itakuja kwa wakati, Macron alisema. Hakuna hata mmoja wao angelikuwa na serikali huru kama Ufaransa haingelipeleka jeshi lake katika eneo hili, aliongeza kiongozi huyo wa Ufaransa. Maoni yake yalitolewa wakati wa mkutano wa kila mwaka huko Paris kwa mabalozi wa Ufaransa na ulizingatia malengo ya sera ya kigeni ya Ufaransa kwa mwaka 2025. Lakini kuondolewa kwa wanajeshi wa Ufaransa kuna maanisha nini kwa mataifa mbalimbali? Kumbuka, Ufaransa ndani ya taifa la Niger ilikubali kuwaondoa wanajeshi wake 1500 baada ya miezi kadhaa ya mzozo wa kidiplomasia kati ya Paris na utawala wa kijeshi ulionyakua madaraka mwezi Julai. Rais Macron alisema uamuzi huo umechukuliwa kwa sababu serikali ya Niger haina tena nia ya kupambana na ugaidi, huku ikiendelea kumshikilia mateka Rais Mohamed Bazoum ambaye Ufaransa inamtambua kama rais pekee halali. Kukawa na chuki kali dhidi ya Ufaransa tangu Bazoum aondolewe madarakani. Waandamanaji walizingira kambi ya jeshi la Ufaransa na ubalozi wake katika mji mkuu wa Niamey nchini Niger. Macron alikabiliwa na shinikizo nyumbani pia. Bunge la Ufaransa likajadili iwapo Ufaransa inahitaji kuangalia upya shughuli zake katika eneo la Sahel. Tangu 2020 Niger lilikuwa ni koloni la tatu la zamani la Ufaransa katika Sahel kukumbwa na mapinduzi ya kijeshi na kuwataka wanajeshi wa Ufaransa kuondoka. Makoloni mengine mawili ni nchi jirani, Mali na Burkina Faso. Nchini Niger, madai kwamba Rais Mohamed Bazoum alikuwa kibaraka wa maslahi ya Ufaransa yalitumiwa kuhalalisha kuondolewa kwake madarakani. Mikataba mitano ya kijeshi na Ufaransa ikabatilishwa na jeshi linaloongozwa na Jenerali Abdurrahman Tchiani. Sasa nikwambie, kuondolewa kwa jeshi la Ufaransa kwa Afrika inamaanisha sasa imetosha na mataifa hayo yanaweza kujisimamia yenyewe, yanaweza kujiongoza yenyewe, hayahitaji nguvu yoyote ya Ufaransa tena, ambaye anaonekana licha kwamba anakwenda kuwasaidia, lakini ni mnyonyaji halisi. Swali lingine linaloibuka, je, Ufaransa ndio kulaumiwa kwa mapinduzi ya kijeshi ya Afrika Magharibi? Niger ambalo lilikuwa taifa la tano katika ukanda wa Afrika Magharibi kufanya mapinduzi ya kijeshi katika siku za hivi karibuni, ilizifuatia nchi za Burkina Faso, Guinea, Mali na Chad. Nchi zote hizo ni makoloni ya zamani ya Ufaransa. Kutoka mwaka 1990, asilimia 78 ya mapinduzi yote 27 yaliyoshuhudiwa katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara yamefanyika katika nchi ambazo ni makoloni ya zamani ya Ufaransa, hali inayofanya baadhi ya wachambuzi kujiuliza ikiwa Ufaransa ama urithi wa ukoloni wake ndio kulaumiwa kwa kuchochea mapinduzi hayo. Watekelezaji wa mapinduzi hayo bila shaka wanataka watu waamini kuwa kuna mkono wa Ufaransa. Kanali Abdoulaye Maiga ambaye alitangazwa kuwa waziri mkuu wa mpito wa Mali baada ya jeshi kuwa madarakani Septemba 2022, alianza kazi kwa kutoa shutuma kali dhidi ya Ufaransa. Kanali Maiga alishutumu Ufaransa kwa kutekeleza sera za ukoloni mamboleo, kushusha hadhi ya nchi za Kiafrika na visasi, na kuongeza kuwa nchi hiyo imeusaliti ulimwengu kwa kutokuwa waadilifu na imeichoma nchi ya Mali kisu mgongoni. Kashfa na kejeli dhidi ya Ufaransa pia vimepamba moto katika nchi ya Burkina Faso, ambako mwezi Februari mwaka 2023 serikali ya kijeshi ilivunja makubaliano ya muda mrefu ambayo yaliruhusu wanajeshi wa Ufaransa kuendesha operesheni zao nchini humo. Jeshi la Ufaransa lilipewa mwezi mmoja tu kufungasha virago. Katika nchi ya Niger ambayo inapakana na Mali na Burkina Faso, madai kuwa Rais Mohamed Bazoum alikuwa ni kibaraka wa Ufaransa yalitumika kuhalalisha mapinduzi ya kijeshi dhidi ya utawala wake. Mikataba mitano ya kijeshi baina ya Niger na Ufaransa tayari imeshavunjwa na kiongozi wa mapinduzi hayo ya juma lililopita, Jenerali Abdurrahman Tchiani. Maandamano ya kuunga mkono mapinduzi hayo yameshuhudia ubalozi wa Ufaransa nchini humo ukishambuliwa na waandamanaji. Kwa kiasi fulani, ushahidi wa kihistoria unaunga mkono baadhi ya madai haya. Utawala wa kikoloni wa Ufaransa ulitengeneza mifumo ya kisiasa ya kuiwezesha kunyakua rasilimali muhimu kutoka kwenye makoloni yake, na nchi hiyo imetumia sera kandamizi kuendeleza udhibiti rasilimali hizo. Hata utawala wa kikoloni wa Uingereza ulitekeleza sera kama hizo, lakini kinachotofautisha wakoloni hao wawili ni namna gani Ufaransa imekita mizizi na kuendelea kuwa na mkono wake barani Afrika. Wakosoaji wake wanasema inaingilia moja kwa moja uendeshaji wa siasa na uchumi wa makoloni yake ya zamani hata baada ya uhuru. Nchi 7 kati ya 9 zinazotawaliwa na Ufaransa katika ukanda wa Afrika Magharibi bado zinatumia sarafu ya CFA ambayo mdhamini wake mkuu ni Ufaransa. Hii ni sera ya kurithi ya moja kwa moja kiuchumi ya nchi hiyo kwa makoloni yake. Ufaransa pia iliingia mikataba kadhaa ya kijeshi na makoloni yake ya zamani ambayo ililazimu nchi hiyo kuingilia kati kijeshi na kuwahakikishia usalama wao watawala wa nchi hizo pale walipotaka kung'olewa mamlakani na rais au raia wasiounga mkono tawala hizo. Kwa kiasi kikubwa ufadhili na ulinzi wa Ufaransa uliwapa nguvu viongozi na mafisadi madikteta kama rais wa zamani wa Chad Idriss Déby na rais wa zamani wa Burkina Faso Blaise Compaoré, hali ambayo ilifanya mapambano ya kuleta demokrasia katika mataifa hayo kuwa magumu na hatari zaidi. Ijapokuwa Ufaransa haikuingia mstari wa kati kuwarejesha mamlakani viongozi waliopinduliwa katika siku za hivi karibuni, marais wote waliopinduliwa wamekuwa wakionekana kama wanaunga mkono sera za Ufaransa. Kibaya zaidi, mahusiano baina ya viongozi wa kisiasa wa Ufaransa na washirika wao barani Afrika umekuwa ukihusisha rushwa na ufisadi na kusababisha kuibuka kwa tabaka la watawala wenye nguvu na utajiri katika nchi ambazo raia wengi wanaishi katika lindi la umaskini. Mchumi maarufu kutoka Ufaransa Francois Xavier ndiye mtunzi wa neno Françafrique, akielezea mahusiano ya ukoloni mamboleo yaliyojificha katika siri za kijinai katika ngazi za juu kabisa kwenye uongozi wa kisiasa na kiuchumi wa Ufaransa. Mahusiano hayo, kwa mujibu wa Vechav, yamesababisha kiwango kikubwa cha fedha kutwaliwa kifisadi. Ijapokuwa serikali ya Ufaransa za miaka ya karibuni zimekuwa zikijitahidi kujitenga na sera ya Françafrique, kumekuwa na ukumbusho wa mara kwa mara wa uhusiano wa mashaka baina ya Ufaransa, maslahi yake ya kibiashara dhidi ya maslahi ya bara la Afrika, ikiwemo msururu wa kesi za rushwa na ufisadi. Hivyo si jambo gumu kuelewa kwa nini raia mmoja wa Niger anaweza kasema toka utotoni mwake amekuwa akiipinga Ufaransa. Wamepora utajiri wote wa nchi yao kama madini ya urani, dhahabu na mafuta. Kashfa kama hizo zimekuwa zikifichwa nyuma ya pazia wakati viongozi madikteta na washirika wa Ufaransa walipokuwa madarakani, na msaada wa kijeshi wa Ufaransa uliwapa madikteta hao nguvu ya kutuliza mambo. Katika miaka hivi karibuni, uwezo na ushawishi wa Ufaransa pamoja na mataifa mengine ya magharibi umezorota, hali inayowezesha nchi hizo kushambuliwa na kulaumiwa barani Afrika. Hali hiyo imedhihiri zaidi pale ambapo viongozi wa kiraia walipong'olewa madarakani na jeshi katika nchi za Burkina Faso na Mali. Kushindwa kwa viongozi hao kuwalinda raia wao dhidi ya tishio la wapiganaji wa kijihadi ikatengeneza taswira kuwa ushirikiano na Ufaransa ni kikwazo na si faida. Kiwango cha juu juu cha hasira na kukata tamaa cha raia kikawafanya viongozi wa kijeshi kuamini kuwa mapinduzi yatapokelewa kwa shangwe na wananchi. Hata hivyo, pamoja na makosa yote ambayo Wafaransa wamewatendea makoloni yao barani Afrika kwa miaka yote hiyo, kuzorota kwa amani na demokrasia kunakoendelea kushuhudiwa katika makoloni ya zamani ya Ufaransa haiwezi kulaumiwa Ufaransa pekee kwa kusababisha hali hiyo. Haikuwa Ufaransa pekee dola yenye nguvu iliyotengeneza na kuwalinda madikteta kuongoza nchi ughaibuni. Katika kipindi cha vita baridi, Uingereza na Marekani walisaidia kuwaingiza madarakani na kuwalinda madikteta katika nchi kadhaa. Kitu cha pekee ambacho walitakiwa kufanya madikteta hao ni kuwa watiifu kwa Marekani na Uingereza, kuanzia Daniel Arap Moi nchini Kenya mpaka Mobutu Sese Seko wa Zaire, sasa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uhusiano wa karibu baina ya mapinduzi na athari za ukoloni haukuonekana katika zama zilizopita. Nchi nne zilizopita mapinduzi mengi zaidi ya kijeshi barani Afrika toka mwaka 1952 ni Nigeria mara 8, Ghana mara 10, Sierra Leone mara 10, Sudan mara 17, zote zilitawaliwa na Uingereza. Japo msururu wa mapinduzi ya sasa katika makoloni ya zamani ya Ufaransa unaashiria kuwa historia na athari ya sera ya Françafrique inadhihirika, lakini pia mapinduzi hayo yanachochewa na hali isiyomithilika ya kukithiri kwa upotevu wa usalama katika maeneo kadhaa ya Afrika Magharibi na ukanda wa Sahel, ambapo kwa mujibu wa Umoja Mataifa makundi ya wanamgambo wenye silaha na wenye misimamo mkali yanafanya wananchi kupoteza imani na serikali za kiraia. Kila mapinduzi katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita yamechochewa na sababu za kipekee katika mifumo ya kisiasa ya nchi husika. Ni sababu hizo ndizo zilizogombanisha viongozi wa kiraia na jeshi na kuwachochea wanajeshi kupoka madaraka pale walipopata upenyo. Nchini Mali, mazingira yaliyochochea mapinduzi yalianza kujitengeneza baada ya kushamiri kwa wapiganaji wenye msimamo mkali wa kidini baada ya kuanguka kwa serikali ya Libya mwaka 2011. Pamoja na madai kuwa rais aliyekuwa madarakani alichakachua uchaguzi na kukua kwa maandamano dhidi ya serikali yaliyoongozwa na vyama vya upinzani katika mji mkuu wa nchi hiyo. Duru zinaarifu kuwa Kilichochochea mapinduzi ya wiki iliyopita nchini Niger ni mipango ya Bazoum kutaka kufumua uongozi wa juu wa jeshi na kumng'oa Jenerali Tchiani kutoka katika wadhifa wake wa mkuu wa majeshi. Hiyo ni alama tosha kuwa mapinduzi hayo wala hayakuwa na nia ya kuirejeshea Niger mamlaka yake kamili ya kujitawala ama kuwakwamua wananchi kutoka kwenye umaskini, bali kulinda maslahi ya maafande wakuu wa jeshi. Sababu mseto zilizochochea mapinduzi ya miaka ya hivi karibuni pia zinapimika katika kasi ya serikali mpya za kijeshi katika kubadili mahusiano na ushirikiano na dola za kigeni zenye utata. Katika mkutano wa hivi karibuni wa ushirikiano wa Urusi na nchi za Afrika, viongozi wa Burkina Faso na Mali wote walitangaza kumuunga mkono Rais Vladimir Putin na uvamizi wake nchini Ukraine. Kama ilivyokuwa katika miongo iliyopita, wanufaika wakuu wa mahusiano haya ya kimataifa ni viongozi wakuu wa nchi na si wananchi wa kawaida. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.